Lakini kuna vitu ambavyo kwa hali halisi ya Kitanzania lazima tuweze kuikubali. Unaona, changamoto zipo nje na ndani ya uwanja. Lakini kama mchezaji ambaye tayari kabla ya kufika Gwambina nilishawahi kupita katika timu kadhaa wa kadha, kwa hiyo nilikuwa najua kwamba ugumu wa changamoto ambao unaenda kukutana nazo hasa katika ligi ya championship, kwa sababu ukizungumzia championship maana yake unakuwa unazungumzia ligi ambayo ukitoka championship ligi inayofuata ndo ligi kuu ya NBC, au tunaweza tukasema ndo ligi kubwa katika ngazi za soka katika system yetu ya Tanzania, umeona. Kwa hiyo kweli tunaenda Gwambina tukasaini, hatukuwa na maandalizi. Kwanza cha kwanza kulikuwa hakuna maandalizi yale mazuri, kwa sababu timu ilikuwa ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinafanya usajili, yani zilichelewa kufanya usajili, zilifanya usajili mwishoni mwishoni sana. Sisi nakumbuka tuliingia kempu Jumanne, alafu Jumamosi tunaanza mechi ya kwanza ilikuwa na Mbeya Kwanza. Umeona? Kwa angalia kwamba wakati wenzetu tayari washaweka kambi wengine karibia mwezi mmoja, sisi tumeingia Jumanne alafu Jumamosi tunaenda kukutana na mechi ambayo ni tough, ambayo ni ya championship. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni katika upande wa maandalizi, sababu katika pre-season ndipo mwalimu ambapo anaanza kuiandaa timu, anaanza kuandaa wachezaji, akijua kuandaa katika kimwili pia na kisaikolojia kwamba kwa namna gani ambayo tunaweza tukaenda kukabiliana na changamoto za kiligi. Kweli tuliingia Jumanne, mchezo wa kwanza hatukufanya vizuri, tulifungwa nakumbuka 2-1, tulicheza nyumbani pale Gwambina Complex, watufunga Mbeya Kwanza pale, funga 2-1. As the time goes tulikuwa tunaendelea kupambana, tulikuwa tunaendelea kufanya build up, na mwalimu alikuwa anaendelea kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo tulikuwa tuna miss kwenye pre-season, basi tulikuwa at least angalau tunavipata, kwa sababu tayari kushakuwa on season, huwezi tena ukawa unafanya mizoezi migumu sana kama ambavyo upo wakati wa unafanya maandalizi ya kujiandaa na msimu. Kwa tulikuwa tunapambana na vitu vingi, siwezi kuviweka hapa vyote, lakini tulipambana na vitu vingi. Lakini kikubwa kwamba timu yetu ilikuwa ni timu ambayo imecontain wachezaji ambao wana talent.
Okay.
Walikuwa na talent kubwa, lakini in terms of maandalizi kiukweli tulikuwa nyuma ya timu nyingine. Japo ulikuwa ukiona tunavyocheza, ulikuwa unajua kabisa hawa watu wana kitu. Yaani kila mmoja mmoja mchezaji ana kitu. Kwamba unaweza ukaitengeneza timu kama watu watakaa kwa pamoja kwa muda mrefu, mwalimu akaingiza na philosophy zake, basi hawa watu wanaweza wakawa ni bora sana. Kwa sababu hata Gwambina sisi tuloingia msimu huu na msimu uliopita mpaka wanamaliza nusu ya kwanza ya zile mechi 15 za kwanza walikuwa hawajashinda hata mechi yoyote katika mzunguko wa kwanza. Lakini sisi mpaka tunaingia Gwambina hata zile mechi 15 hazijaisha tulikuwa tayari tushashinda mechi mbili. Umeona? Kwa unakuta kwamba kuna vitu ambavyo tayari ukikaa ukiviangalia unaona kabisa hawa wanaweza kufanya moja mbili tatu, lakini kuna mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine haya yalikuwa yanawakwamisha wasiweze kufika pale ambapo wanatakiwa kufika au kufanya kile kitu ambacho wengi wanatarajia. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini kubwa ilikuwa ni maandalizi, na kama unavyojua maandalizi ndio kila kitu. Kwa hiyo katika upande wa changamoto, cha kwanza ilikuwa ni maandalizi. Kama nilivyosema awali, siwezi kuziweka changamoto zote hapa kwa sababu siri ya kambi inaendelea kubaki siri ya kambi. Na hizo ni moja kati ya protocol za kimchezaji.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Kwa changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini tulikuwa tuna struggle, tunapambana kama wachezaji ambao tunajua nini ambacho tunatakiwa tufanye.
Sawa. Na pengine wakati mnapewa taarifa kwamba klabu ya Gwambina inajitoa rasmi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, nyinyi kama wachezaji mlilipokeaje hili?
Niseme kwamba nakumbuka mechi ya mwisho sisi tunaenda kucheza ilikuwa ni mechi ya FA. Tulicheza pale CCM Liti pale, tulicheza CCM Liti na tulipangiwa na timu moja ya ligi ya walikuwa ni mabingwa mkoa wa Singida. Walikuwa wanaitwa Nduguti. Tulicheza nao hatua ya 32. Tulisafiri kutoka Misungwi mpaka tukafika. Mungu ni mwema, tukaweza kushinda ile mechi kwa goli 3-1, tukaqualify kwenda katika hatua nyingine. Lakini tulivyotoka hapo kwenye Tulipotoka hapo kwenye hii mechi ya FA ya hatua 32 tulirudi Mwanza. Umeona eh? Tuliporudi Mwanza kukawa sasa na sintofahamu kwa sababu ulikuwa na ili sakata kwamba TFF walikuwa wanataka tuendelee kutumia uwanja wa Nyamagana kama uwanja wa nyumbani, lakini uongozi, mkurugenzi pamoja na uongozi wote walikuwa kidogo, kulikuwa kuna nini, kwa sababu kwa nini tusitumie uwanja wetu na ulikuwa tayari upo vizuri, umerudi katika hali yake, kwa sababu ni kosti kutoka Misungwi kwenda Nyamagana, unatumia tena kusafirisha wachezaji, kufanya kila kitu, umeona. Kwa hiyo ilikawa kama ni mechi ya nyumbani, sisi tunacheza kama ugenini. Kwa hiyo na hiyo sintofahamu. Kwa hiyo sisi tulivyorudi kutoka katika mechi ya FA ndipo tukashindwa kutokea katika baadhi ya mechi. Kwa hilo ambalo kama sisi wachezaji kusema kweli tulikuwa na sintofahamu, kwa sababu mpaka dirisha linafungwa wengine walikuwa hata hawajui kwamba wafanye kitu gani. Kwa wengine dirisha linafungwa likawakutia wakiwa tayari hawana timu hapo, wapo tu mtaani. Lakini wengine ambao walioshtuka mapema, kwa sababu uongozi pia ulikuwa uko free, uliambiwa kila mmoja kama anaweza kutafuta teams wakati huo, basi wao wako tayari. Lakini kulikuwa na sintofahamu kwamba haieleweki timu inaendelea kuexist au timu basi ndio inajitoa kwenye championship. Kwa hilo lilikuja baadaye ya mkurugenzi kuweza kufanya maamuzi yake. Lakini kama mchezaji, kama mtu ambaye ana focus na determination katika kitu ambacho anakifanya, kwa kweli inapokuja swala la unafanya kazi sehemu afu ikatokea tu kwamba ghafla kazi ikawa hamna, nadhani unaipata hiyo feeling kwamba mtu anakuwa anapitia kipindi gani. Kwa ilikuwa hiyo swala lilikuja ni kwamba tulikuwa hatujui, yani tulikuwa naweza nikasema napendaga kutumia msemo mmoja unaitwa between a rock and a hard place, yani unakuwa katika sehemu ambayo hujui sasa unafanya kitu gani, yani unakuwa upo una machaguo mawili, unatakiwa uchague moja, lakini uelewe unatakiwa ufanye nini, unakuwa katika dilema. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa. Hata tulipokuja kulipokea ilikuja wengine tukiwa tayari tushachelewa, likatukuta tuko nje ya dirisha.
Okay, sawa. Na pengine baada ya kutoka hapo ulitafuta changamoto sehemu nyingine ama ni nini ambacho kilifuata?
Kiukweli nilikuwa na option ya kwenda kucheza sehemu nyingine, lakini nilikuwa sitaki kucheza sehemu nyingine isipokuwa championship. Nilikuwa sitaki kucheza ligi nyingine yote isipokuwa championship.
Kwa nini?
Ukiacha tu hiyo, kwa sababu ukiacha championship nilikuwa na post ya kwenda Zenji kucheza PBZ Premier League. Kuna timu ambayo tayari nilishakuwa directed, lakini kuna baadhi ya mambo kidogo yaliingiliana. Kwa siwezi kusema kwamba ni kuna watu labda walinifelisha kwa namna moja au nyingine, lakini ni kuna vitu vinatokea wewe mwenyewe uelewi kwa nini vinatokea, lakini kila kitu kinachotokea kina sababu kwa nini kinatokea. Na ndio maana unapofungwa mlango mmoja, basi unakuwa kuna mlango mwingine ambao ni bora Mungu anakuwa amekuandalia. Kwa mimi nilivyoona kwamba hii fursa imekuwa tayari kulikuwa na fursa nyingine ya kwenda Zenji, kulikuwa na timu ya ligi kuu, lakini kuna vitu vilitokea hapa kati siwezi kuvizungumza, vilikuwa nje ya uwezo wangu, kwa hiyo sikufanikiwa kwenda Zenji. Lakini kufungwa kwa mlango mmoja kumepelekea kufunguka kwa milango mingine mingi. Japo hiki ni kipindi cha usajili, siwezi kuweka wazi ni wapi ambapo naelekea mpaka dili, kwa sababu kwa protocol ya dirisha mpaka dili 100% umekamilisha, then ndo unaweza ukasema. Kwa hiyo kufungwa kwa mlango mmoja umepelekea kufunguliwa kwa milango mingine. Mungu ni mwema.
Okay, sawa. Ni vilabu vingapi mpaka sasa ambavyo vinashiriki ligi kuu labda vimejaribu kukufuata na kuiomba ama kuhitaji saini yako?
Naweza nikasema ni kuna timu mbili. Kuna timu mbili japo dili haijakuwa 100%. Ndio maana nasema kwamba siwezi kusema next move yangu iko wapi mpaka dili itapokamilika. Kwa hiyo tusubiri wakati ndio utatueleza sisi.
Sawa, lakini Lindi tuna uwezekano wa kwenda.
Naona unanifukua fukua sana ili niseme.
Lakini kwa protocol ya kimaadili ya kiuchezaji na dirisha linavyotaka, siwezi kusema mpaka pale dili itapokamilika. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, naweza nikasema kwamba once deal itapokamilika 100% nitarudi tena hapa Voss na kusema kwamba bana, lile dili ambao nilikuwa nalifukuzia basi limekamilika 100%. Kama tutacheza NBC, Mungu ni mwema. Kama tutaendelea kucheza championship, yote ama anajua Mungu, kwa sababu tunapanga yeye tuna yeye anaweza kudirect zile steps ambazo.